Bana, mchezo wa Simba na Coastal Union umeisha kwa sare ya magoli 2-2. Sasa tupo hapa katika banda la kisasa kabisa, banda la Google Arena. Tulikuwa tunautazama mchezo huu pamoja na mashabiki. Tutasikia maoni ya mashabiki kuhusiana na mchezo huu. Nitaanza na huyu hapa kulia kwangu. Bana brother, mambo vipi?
Ese, safi kabisa.
Uko vizuri?
So sana ila kivile.
Bana, mechi imeisha kwa sare. Wewe unaizungumziaje mechi ya leo?
Naweza nikaizungumzia, ilikuwa ni mechi ngumu kwangu, ingawa mpira nimeumiliki mimi kama jinsi ulivyouona, ila sema tu makosa madogo madogo yaliyotokea ndio yamesababisha matokeo uliyoyaona.
Ndio. Ndio. Kosa kama lipi kwa mfano ukilizungumzia?
Kosa la kwanza naweza nikasema ni upande wa Ping Ping Kamara, golikipa wangu mimi, ambao kwa sasa naweza nikasema ndo namba moja wangu.
Golikipa. Ndio.
Ameforce sana kuacha lango wazi.
Ndio.
Kama umevona goli la mwisho lilotokea, yani kwamba amebezi, yani amejiamini kwamba na yeye anasogea mbele, anaacha goli wazi mpaka adui yangu mimi anapata nafasi ya kushuti na kuja kusawazisha.
Ndio.
Kwa naweza nikasema yani makosa madogo madogo tu hasa kumuelekeza golikipa wangu mimi. Ila kama mpira ulivyouona wote ulikuwa ni wa kwangu.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako ni kwamba Kamara peke yake ndio alikuwa na makosa ama timu kwa ujumla ilikuwa pia imesababisha matokeo kuwa hivyo?
Hapana, siwezi kusema ni timu nzima. Hapana. Kwa yani ukisema ni timu nzima hapo yani hapo sitokubali. Haswa ni kwa golikipa. Kama uliona na goli pia la kwanza. Yani alipuuzia mpira yani. Yani sijui alijua unatoka nje. Sema yote tu ni matokeo, yote yani niliyoyapata namshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi bado zipo na mimi nitazidi kupambana kusawazisha makosa yaliyotokea kwa leo.
Mechi inayofuata kwenye ligi mnacheza na watani Yanga Afrika. Sasa unadhani nini Simba waboreshe ili muweze kupata matokeo katika mechi ya watani?
Simba pale cha kuboresha kwa haraka haraka naweza nikasema ni golikipa pia.
Kwamba golikipa aanze mwingine au
Kwa atakavyoona kocha mkuu mwenyewe, ila haswa tu yani wa kumchunga sana na kumwambia ni golikipa asijipe sana ile uhuru golini na kutoka kuliacha wazi. Na mimi ni wote waliobakia asilimia kama 50 au 30 wote mechi wanaijua, ambao wanakutana na mtani wangu mimi wote wanaijua, isipokuwa nao wa kigeni wote wameshacheza naye, kama ni umeona ngao ya jamii wamecheza. Kwa yani kocha naweza nikasema tayari anajua pa kurekebisha ni wapi ili kwenda kumzuia mtani ambao nakutana naye tarehe 19.
kwa mtani unaweza kumfunga?
Wanasema mpira usiende na matokeo, kwa sababu nisiwezi kusema kwamba najipa 100% kwamba naenda kumfunga mtani. Ndo yale naenda tu na kosea kosa dogo na kula goli 5. Umeona kocha kusema ni kwamba tusubirie mechi ifike, tuombe tu uzima.
Yeah. Bana kaka, mambo vipi?
Fresh brother.
Bana, wewe ni shabiki wa timu gani kwa mchezo wa leo?
Mimi shabiki wa Msimbazi lialia.
Ndio. Mlikuwa mnaongoza goli 2-0 mpaka mapumziko. Kipindi cha pili Coastal Union wamerudi 2-2. Nini ilikuwa shida mpaka Coastal Union wakarudisha magoli yote mawili?
Ni makosa madogo madogo kama goalkeeping, makosa madogo madogo aliyofanya mawili yale. Lakini kama isingekuwa vile, hapa tungekuwa tunaongelea biashara nyingine, ubao ungekuwa mwingine. Lakini pia hata hivyo simlaumu goalkeeper wangu, ni goalkeeper mzuri. Makosa yapo kwa binadamu. So far mechi zinakuja zipo kibao na kupoteza kama tulivyoandikiwa. Mpira ni mchezo wa makosa. Kamara kafanya makosa. Yeah, lakini game ilikuwa nzuri. Lakini pia hata mbele kule timu yangu leo wachezaji walikuwa hawana hali sana hata mbele kule. Ukiangalia shimo la Mutale pia nalo limetusumbua kwenye striker forcing. Aua leo alikuwa hayupo vizuri. Yaani kiufupi, yani leo tulikuwa tunacheza lakini timu haipo kwenye hali, yani haipo kwenye morali.
Kwa hiyo Joshua Mutale alivyotoka kwamba ikaleta pengo pale mbele au unazungumzia?
Joshua Mutale alikuwa na makosa yake madogo madogo, sio game hii tu, hata game za nyuma ana makosa yake madogo madogo, lakini nadhani kiufundi atakaa sawa. Game zipo kibao, hii leo ni game ya 5. Zipo mechi kibao, atakaa fiti tu, nashukuru Mungu.
Okay, sasa mechi inayofuata mnacheza dhidi ya Yanga. Unadhani maboresho ya wapi ili mpate matokeo?
Maboresho pale ni kuwa makini tu kwenye eneo kama la kiungo, kiungo kiwe bora zaidi, maana Yanga ni timu ambayo ina viungo wengi na viungo bora. Kwa hiyo swala hilo kwenye kiungo pia inabidi tuwe makini kidogo kwenye kiungo. Lakini timu yangu kama timu yangu ipo vizuri na imani nayo. Tutaingia kwenye game ya mtani tutapambana. Game kama game ya Simba na Yanga sio game ambayo ya kutabiri, ni game ambayo inakuwa kila siku inaamka kivingine. Na ligi sasa hivi imekuwa ngumu na Simba yangu mimi na imani nayo. Simba bado ni timu nzuri, Yanga nao na timu nzuri, game itakuwa game nzuri.
Yeah, lakini turudi katika mchezo wa leo. Wengine wanasema kwamba Simba amebebwa katika matukio, kwamba goli la penalty na baadhi ya maamuzi ya mwamuzi. Wewe unaonaje? Ni kweli mwamuzi alikuwa anaibeba Simba leo?
Au ukisema swala la timu kubebwa, ule ni mchezo, mpira ni mchezo wa wazi. Na pale uwanjani kuna viongozi wengi na watu wengi wanatazama kwenye runinga, kwenye wapi. Kwa hiyo ukisema swala la kubebwa ni kauli tu inayotoka kwa mashabiki. Lakini hamna kauli kusema nabebwa. Matukio yote ambayo yanaonekana pale, mpira ni mchezo wa wazi. Mtu kashika pale mpira kwenda kwenye mkono, imeonekana pale. Kwa hiyo huwezi kubeba, huwezi kusema kama eti timu fulani imebebwa, hamna. Mpira ni mchezo wazi. Yaani huwezi wewe ukadondoka peke yako afu mimi nifunike penalti. Hiyo inakuwa sio kweli. Pale kuna uwanjani kuna watu wengi na watu wengi wanatazama kwenye runinga. Kwa hiyo swala la kubebwa hilo ni kauli tu kutoka kwa mashabiki. Lakini sijaona kama kuna tukio pale ambalo Simba kabebwa. Sijaona tukio hata moja. Yeah.
Kwa licha ya draw ya leo timu bado iko vizuri.
Timu yangu bado iko vizuri na bado naendelea kusukwa bado. Fadlu na imani, tuna imani naye kocha wetu, na bado tuna vijana, timu bado haijakaa kwenye muunganiko bado, lakini tunashukuru Mungu. Game after game mambo yatakaa sawa. Tukicheza game 10, 10 na mambo yatakaa sawa.
Bana, shukrani sana.